Ule mstari wa 10. Mimi ndimi nitangazaye mwisho kabla ya mwanzo. Mungu ana kawaida ya kutangaza mwisho wa mtu, manake hatima ya mtu itakuwaje. Na kila mtu anayeishi katika uso wa nchi, Mungu alishahukumu hatima yake tayari. Ndio maana hata Yesu kabla hajazaliwa alizungumzwa atakuwa wa namna gani na hatima yake itakuwaje. Baadaye akaja akazaliwa. Ndivyo ilivyo maisha ya kila mmoja. Mungu anaujua mwisho wako na akusha utangaza mwisho wako hata kabla haujaanza. Kwa hiyo ili uweze kufika kwenye hatima yako, kuna mambo mengi sana ambayo yanaambatana kuweza kukufikisha kwenye hatima yako, mwisho wako, mahali ulipoamriwa na Bwana. Jambo mojawapo ni msaidizi. Msaidizi ni mtu wa muhimu sana. Kila mtu anahitaji msaidizi wa kumfikisha kwenye hatima yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa msaidizi wa hatima ni nini? Msaidizi wa hatima ni nini? Tunaposema msaidizi wa hatima tunamaanisha nini au ina maana gani? Msaidizi wa hatima au wasaidizi wa hatima ni watu walio na nafasi ya kiungu na za kimkakati ili kukusaidia kufika kwenye mwisho wako unaotarajia. Kila mtu anatarajia mwisho wake uwe mzuri. Kila mtu anatarajia amalize kwa namna fulani. Sasa kama unalotarajia, kuna watu wanaitwa wasaidizi wa hatima au msaidizi wa hatima. Na wasaidizi wa hatima au msaidizi wa hatima ni mtu ambaye ana nafasi ya kiungu, ana nafasi ya kiungu ndani yake, ana nafasi ya kimungu ndani yake na ya kimkakati. Unaweza kuwa na nafasi ya kimungu lakini huna mikakati, huna mipango. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ni mtu ambaye ana nafasi ya kimungu ndani yake na ya kimkakati ili kukusaidia kufika kwenye mwisho wako unaotarajia au unaotarajiwa. Hakuna mtu anaweza kufika kwenye mwisho wake ambao unatarajiwa bila kupewa msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hao wasaidizi au huyo msaidizi ni kiunganishi kati yetu au kati yako na kusudi lako maishani. Anakuwa kiunganishi. Msaidizi au wasaidizi wanakuwa kiunganishi kati yako au kati yetu na kusudi letu maishani. Wanakuwa kiunganishi, maana yake wako katikati, kati yako wewe na kusudi lako. Msaidizi anabaki anakaa pale katikati, ni kiunganishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia msaidizi huyu ni mtu ambaye yupo ili kuhakikisha unakuwa pale au vile Mungu anavyokusudia uwe. Anahakikisha kwa gharama yoyote, kwa namna yoyote, anahakikisha kwamba unakuwa pale au unakuwa vile Mungu anavyokutaka uwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe mfano mmoja kwenye Biblia, Marko ile sura ya 2 mstari wa 3. Tuangalie kitabu cha Marko ile sura ya 2 na ule mstari wa 3. Nianze ule mstari wa kwanza. Marko sura ya 2, nianze ule mstari wa kwanza. Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadhaa, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni, akawa akisema nao neno lake.
Wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupooza. Hebu sema, wakaja watu wenye kumleta mtu aliyepooza. Sema, wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupooza. Akachukuliwa na watu wanne. Maanake huyu aliyepooza amechukuliwa na watu wanne, wanampeleka kwa Yesu aombewe ili apone shida yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu hatima yake ni kupona, matamanio yake ni kupona, nia ya Mungu ni kwamba afunguliwe, lakini ili aweze kufunguliwa, kwanza ujue amepooza. Hawezi kwenda mwenyewe kwenye mkutano, hawezi kwenda mwenyewe kwenye maombi. Anahitaji watu, anahitaji wasaidizi wa kumbeba, wakampeleka mpaka kuliko na msaada wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unanielewa mpaka hapo eh? Unaona huyu mtu ana shida, amepooza, ameparalyze. Maana yake kila kitu ni hapo hapo, lakini anayo hatima. Kwa kupigwa kwake mliponywa. Sasa uponyaji na upateje? Lakini tayari neno limeshasema kwa kupigwa kwake mlishaponywa. Akawaondolea udhaifu wao. Kumbe udhaifu ulishaondolewa, lakini sasa anatakiwa msaidizi sasa wa kumpeleka, kwa sababu yeye mwenyewe hawezi. Angekuwa na miguu angekwenda, angekuwa na uwezo wa kutembea angeenda. Kwa nini? Kwa sababu anatafuta, lakini amepooza mwili mzima, hawezi. Watu wanne wakambeba wakampeleka. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 4, na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano. Sasa hao watu waliombeba yule mtu aliyepooza, kumbuka kwamba nyumba imejaa kiasi ambacho hakuna mahala pa kupita, ukamfuata ukamkuta Yesu. Wasaidizi wa hatima au msaidizi wa hatima anaweza kukutana na vikwazo, anaweza kukutana vikwazo na akakata tamaa au akachoka kukusaidia kufika kwenye hatima yako. Na ndiyo maana kama kuna jambo la muhimu, ni vizuri kuwaombea wasaidizi wa hatima ili wasichoke. Wakichoka watakubwaga, watakuacha. Kwa nini? Kwa sababu wamechoka. Wanaweza kushambuliwa na maneno kutokea pembeni. Watakiwa kuwaombea moyo wao uwe thabiti, wasiishie njiani, kwa sababu wakiishia njiani wanakubwaga, wanakuacha. Biblia inasema hawa jamaa wanne wakakuta mahala pale pamejaa, hakuna mahala. Biblia inasema pamejaa mpaka mlangoni, maana yake hakuna pa kukanyaga ili waende mpaka kwa Yesu. Na Yesu alikuwa ndani ya hema, ndani ya hekalu anafundisha. Kwa hiyo huwezi kumuona wala hawezi kujua nje nini kinachoendelea. Ndio maana nimekuambia kwamba wasaidizi ni watu wenye nafasi ya kiungu ndani yao, wana ile nafasi ya kiungu ndani yao na ya kimkakati. Sio tu nafasi ya kimungu, lakini wana mkakati, watatimizaje lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yao. Maanake wanajitihada, hawakai tu kwamba oh, unajua mimi ni msaidizi wa mtu wa hatima, hakai tu. Kuna anaumiza kichwa, ana struggle namna ambavyo naweza kufanya hii jambo likakamilika kwa wakati uliokusudika, kwa wakati uliokusudika. Maanake lazima awe na mkakati, lazima akae kimkakati. Bwana Yesu asifiwe. Tunawaona hawa sasa jamaa wanne ambao walikuwa wasaidizi wa hatima ya kutembea, hatima ya kutembea ya huyu bwana aliyepooza. Walipoona hamna mahala pa kupita, hawezi kumfikia Yesu, kuna jambo ambalo wamelifanya. Biblia inasema na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo, na wakisha kulivunja wakamtelemsha godoro, wakalitelemsha godoro Alilolilalia yule mwenye kupooza. Huo ndio mkakati sasa. Manake wana nafasi ya kimungu ndani yao kuwasaidia wengine, lakini lazima awe na nafasi ya kimkakati kwamba okay, ni njia gani naitumia? Inawezekana hii imeshindikana, hakai tu kwenye ile moja imeshindikana akasema basi ni yangu ilikuwa nikusaidia, lakini naona bana haiwezekani, basi hebu angalau wengine wapambane. Ana mkakati, ana njia mbadala, ana mkakati, ana mipango, ana vitu ambavyo si tu kimoja, kwa sababu anahakikisha huyu mtu anatembea, anahakikisha huyu mtu anapona, anahakikisha huyu mtu anafunguliwa, anahakikisha huyu mtu anafanikiwa, anajenga nyumba, anafikia mwisho wa kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema wasaidizi wa hatima. Wasaidizi wa hatima unawahitaji. Kila mtu anamhitaji msaidizi wa hatima. Kuna mahala huwezi kwenda peke yako, kuna mahala huwezi kufika. Ukichoka, kuna mwingine atakubaka akupeleke unakotakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona mfano huu sasa wa hawa jamaa ndio wanabeba hiyo zana kwamba kumbe msaidizi wa hatima au wasaidizi wa hatima ni watu walio na nafasi ya kimungu ndani yao na ya kimkakati kuhakikisha unafika Mungu alikokusudia ufike. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nihame hapo tena nipige hatua nyingine. Jambo la muhimu, watakiwa kuwajua watu wa namna hii. Hilo ni jambo la kwanza, watakiwa wajue. Je, unajua kila mtu ana msaidizi wa hatima? Je, unajua kwamba yuko msaidizi wako wa hatima? Ulishakutana naye? Ushampata? Yuko wapi? Unamwombea? Lakini jambo la kwanza ni kumjua. Maanake lazima umuombe Mungu, natamani kumjua msaidizi wa hatima yangu. Kumjua ni jambo moja, lakini cha pili kumpata ni jambo la pili. Waweza kumjua na usimpate. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuwa namjua Amos, lakini siwezi kumpata Amos, ila namjua. Naweza kukwambia mimi namjua kabisa Amos, namjua, lakini kumfikia Amos, yani kumfikia Amos ni issue nyingine, ni kipengele. Kwa hiyo unaweza kumjua msaidizi wa hatima, lakini kumfikia ni jambo la pili. Kumpata ni jambo la pili. Nimpate, nile naye, nikae naye, nizungumze naye. Biblia inasema hivi kwenye kile kitabu cha Marko ile sura ya 5 mstari wa 25. Mwanamke mmoja aliyekuwa anatokwa na damu muda wa miaka 12 akateswa na mikono ya matabibu wengi kusimfai chochote, hali yake zilikuwa mbaya. Biblia inasema akasikia habari za Yesu, amesikia. Akasikia habari za Yesu. Maana yake anajua kwamba Yesu ni mponyaji. Kujua tu Yesu ni mponyaji si wewe kuwa mzima, kuwa na afya. Waweza kumjua Yesu ni mponyaji na ukaendelea kuwa na magonjwa, na ukaendelea kuwa maskini, ukaendelea kuwa na hali yako ile ile. Kwa nini? Kwa sababu kuna mkakati sasa. Baada ya kumjua, kuna mkakati wa kumpata, kwa sababu ukimpata umepata vyote. Ukimpata umepata uponyaji, ukimpata utazungumza naye, ukimpata atasikiliza shida yako, ataitatua shida yako. Kwa hiyo kumjua tu haitoshi. Lakini je, umempata? Umempata kwenye maisha yako? Kwa hiyo huyu mwanamke aliyekuwa anatokwa damu alisikia habari za Yesu, akajua kuna mponyaji, lakini akachukua hatua, akasema nitakwenda kwake. Na kumpata Yesu ilikuwa ni shughuli sana, kwa sababu Yesu alikuwa amezungukwa na watu, alikuwa amezungukwa na makutano. Kama ingekuwa ni leo, basi alikuwa wale wanafunzi wake walikuwa na mgaidi kweli kweli, wanamzunguka ili mtu asije akamgusa mwalimu. Nataka kumgusa mwalimu, anataka kumgusie nini? Lakini maandiko yasema mwanamke mmoja akasema ndani ya moyo wake, nitakwenda kwake, nitagusa pindo la vazi lake. Unaligusaje wewe mwanamke, utapitaje pale? Lakini yeye anajua kwa sababu ana mkakati. Maandiko yasema akapenya, akapenya, akaenda akagusa kwa siri, watu hawajui pindo. Amejua Yesu na yeye tu. Yesu akauliza, nani kanigusa? Wanafunzi wakasema, mwalimu, mbona makutano mengi tu? Akasema, songea sawa makutano, nani kanigusa? Maana nguvu zimenitoka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kumpata ni jambo la muhimu sana. Kumjua ni jambo moja, kumpata ni jambo la pili. Usilizia tu kumjua, lakini tafuta kumpata, awe wako, awe wa maisha yako, awe kila kitu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya mawili yanahitimisha muda, mwisho wa mateso. Kumpata, kumjua, kumpata. Ukimpata, maana yake mateso yako yanaisha. Yule mwanamke alipompata Yesu, dhiki yake iliisha, shida yake iliisha, ugonjwa wake alipona, akawa mzima. Kwa hiyo kumpata, haya mawili ambayo tumeyazungumza hapa, maana yake yanahitimisha muda au mwisho wa mateso, mahangaiko, taabu, changamoto au kilio. Maana yake ukimpata hautalia tena. Maana yake ukimpata hautahangaika tena, hautakuwa na tashwishi tena, hautakuwa na wasiwasi tena. Utakuwa na uhakika wa kuishi, utakuwa na uhakika wa maisha. Kwa nini? Kwa sababu nimempata. Ni kama mtu leo hii alikuwa anatafuta fedha akazipata, hana wasiwasi kwa sababu amepata anachokitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 14 mstari wa 26. Wafalme wa Pili sura ya 14 mstari wa 26. Mwisho wa mateso. Ukimpata msaidizi wa hatima, maana yake ni mwisho wa matatizo, ni mwisho wa kilio, changamoto na taabu, kwa sababu umempata mnaoendana, na hivyo atakuwa mtetezi wako. Wafalme wa Pili sura ya 14 mstari wa 26 anasema hivi: kwani Bwana akayaona mateso ya Israeli kwamba yalikuwa machungu sana, maana hakukuwa na mfungwa wala aliyefungwa. Maana hakukuwa na mfungwa wala aliyefungwa wala msaidizi kwa ajili ya Israeli. Unaona, hakukuwa na msaidizi kwa ajili ya Israeli. Hakukuwa na msaidizi. Anasema kwa kuwa Bwana aliyaona mateso ya Israeli. Manake Israeli alikuwa anapitia kwenye mateso, na anasema mateso waliokuwa wanayapitia ni kwa sababu hawakuwa na msaidizi, kwa sababu hawakuwa na mtetezi, kwa sababu hawakuwa na mtu wa kuwabaka. Ndiyo maana walikuwa wanateseka, ndiyo maana walikuwa katika mahangaiko, walikuwa katika tanuru la moto. Kwa nini? Walikosa mtetezi, walikosa mtu wa kuwabaka, wa kuwasaidia. Ndiyo maana walipitia yale waliokuwa wanayapitia. Kumbe msaidizi maana yake atakufanya wewe zile changamoto zilizopo ziishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanzo sura ya pili mstari wa 18. Mwanzo sura ya pili mstari wa 18. Bwana Mungu anasema si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Msaidizi, sio vema mtu awe peke yake. Hapa alikuwa anazungumza kwa habari ya ndoa. Kumbe mtu akiwa peke yake amekosa msaidizi ni hatari kwenye maisha yake. Ndiyo maana kuna msaidizi wa hatima. Mungu ni wa ajabu sana. Tangu zamani amekuwa akiweka watu na watu wa kuwasaidia ili watekeleze jukumu la kazi, wajibu, huduma, utumishi fulani. Mungu ni wa ajabu. Alikuwa akiwaweka watu, anamweka Daudi, lakini Daudi anamwekea watu ambao watamsaidia kutekeleza wajibu wake, kutekeleza huduma yake, kutekeleza kazi aliyopewa, kusudi aliyopewa. Alikuwa anapewa watu wa kuwasaidia.
Mungu anapokuinua mahali, anapokuweka mahali, maana yake anakuandalia na watu tayari, ambao hao watu usiwaone kana kwamba hawana muhimu kwako wala hana maana kwako. Na usikae hata siku moja ukasema mimi mwenyewe naweza, mtu anisumbui. Wale watu ni wa muhimu kwa sababu ili uweze kufika pale ulipokusudiwa na Bwana, lazima wawepo wakusaidie kwenda unakotakiwa kwenda. Ni watu wa muhimu sana, lakini pia ni watu pia wa hatari sana. Tutaangalia hiyo uzuri wake na uhatari wake. Lakini Mungu anapoinua mtu au anapoweka mtu kwenye kusudi fulani, kwenye jukumu fulani, basi lazima aweke na watu wengine watakaomsaidia ili watekeleze jukumu ambalo amepewa huyo mtu. Jukumu ulilopewa hauko peke yako. Kuna watu Mungu amewaweka, unaweza usiwajue, lakini Mungu amewaweka. Ndio maana katika maombi yako waombee, hata kama huwajui waombee. Unapoombea kuna saa Mungu atawafunua kwenye maisha yako. Musa alikuwa amepewa kusudi la kujenga hema ya kukutania, lakini hakuwa na mtu ambaye anaweza kuwa fundi wa kujenga. Mungu kumbe amemwekea watu katikati ya watu, akamwambia kuna watu kadha wa kadha, akawataja na majina kwamba hao nimewaweka ili wakusaidie kwenye ile kazi takatifu. Maana yake kwenye safari yako ya kwenda kuna watu Mungu amewaweka. Kuna watu Mungu amewaweka wakusaidie kuweza kufika. Kwa hiyo usiache kumsihi Mungu kwa ajili yao, wala usiache kumwomba Mungu kwa ajili yao. Wasaidizi wa hatima ni muhimu sana kwa kila mtu. Wewe ili ufike au uwe bora, ili ufike na ili uwe bora, unahitaji msaidizi wa hatima. Ubora wako kwa watu wengine au kwenye ufanisi wako wa kazi unategemea aina ya wasaidizi ulio nao wa kufanya hatima yako ifike inakotakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wasaidizi wa hatima ni wa muhimu ili wewe ufike unapotakiwa kufika, lakini pia ili wewe uwe bora ni wa muhimu, ili upate mahitaji ni bora, ili uajiriwe. Hata kuna wakati mwingine utafuta kazi, ili uajiriwe upate kazi nzuri, wasaidizi wa hatima yako ni wa muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ili ufunguliwe pia, wasaidizi wa hatima ni wa muhimu. Bwana aliyekuwa amepooza ili afunguliwe alihitaji watu wanne wasikate tamaa. Watu wanne ni wangapi kwenye maisha yako unawahitaji ili ufike kwenye hatima yako? Kuna watu unawahitaji, ni wanne, ni watatu, mimi sijui, lakini unahitaji watu. Huyu bwana aliyepooza alihitaji watu wanne, na hao watu wanne walikuwa wana uwiano sawa. Unajua kwenye kushusha mtu mko juu wote, alafu unamshusha, maana yake lazima muende wote nini sawa. Mmoja akibendi umeshadondoka, kwa sababu yuko kwenye machela, sawa eh? Na huyu bwana hajiwezi kwa lolote. Kwa maana yake hata kushika hawezi, kwa sababu amepooza, maana yake hajiwezi kwa lolote. Kwa hiyo inahitaji umakini. Hao wanne wakubaliane, wewe na fikra moja, wewe na akili moja, tunashusha jamani, Yesu tunashusha. So mmoja tunashusha, anaangalia WhatsApp. Bwana Yesu asifiwe. Utajikuta mtu mzima kadondoka chini pa avunjika badala ya kupata msaada. Kwa hiyo wasaidizi wa hatima hawa ni wa muhimu sana, wa muhimu sana, ambao wanatakiwa waende sawa kabisa ili mambo yaweze kwenda sawa sawa. Maana yake wana nia, wanaweza kuwa na nia moja. Kwa ili ufunguliwe pia unahitaji hawa watu. Kwa hiyo unahitaji watu wa kushika mkono, kukusaidia kuweza kufika kwenye hatima yako. Hebu sema amen. Katika maisha kuna watu wakuu wawili. Kwenye maisha haya tunaishi haya, usisahau hivi, kuna watu wakubwa wawili au kuna watu wawili wa muhimu sana kwenye maisha haya ya kila siku, asubuhi jioni, asubuhi jioni, asubuhi jioni. Kuna watu wa aina mbili. Mtu wa kwanza ni wasaidizi wa hatima yako.
Hawa ni baraka na ni wa maana sana, wasaidizi wa hatima yako. Kwa unapoomba lazima ujue kuna watu na wahitaji. Kwenye kufika kwenye hatima yangu ya kujenga nyumba, nina maono ya kujenga nyumba, niwe na nyumba ya kwangu. Kuna watu wanawahitaji ambao lazima kabisa. Kuwa na pesa tu haina maana utajenga nyumba. Waweza kuwa na pesa ukampata fundi akakusumbua kweli kweli mpaka pesa ikaisha. Fundi tu wa msingi tu akakusumbua kweli kweli, lakini pesa unazo, unabadilisha kila fundi. Ameanza fundi huyu amekuzingua, umetupa nje, unaweka mwingine ametupa. Kwa hiyo msingi unajengwa na mafundi watano. Bwana Yesu asifiwe. Wafundi watano. Kwa hiyo kumbe kila hatima ya mtu, hatima yako ni nini? Unawahitaji watu muhimu sahihi ambao wanakusaidia kufika kwenye hiyo mwisho wa lile jambo. Ndio maana hata kama unajenga nyumba, una maono ya kujenga nyumba, lazima umuombe Mungu akupe fundi kuanzia wa msingi mpaka kwenye rinta, lakini pia akupe fundi wa kupaua mpaka kuwezeka, akupe fundi wa finishing. Na unawaombea ili watengeneze sawasawa na picha unayoitaka. Uje kuona mtu anapewa ramani, anamwambia nitolee nyumba, nataka iwe hivi. Akija kupewa nyumba anaikuta nyumba sio vile alivyokuwa nafikiri. Vyumba vidogo, vyumba havieleweki, mahala pa kuingia hata hapaonekani, sebule yenyewe haieleweki. Yaani wajiulize, jamani, hela zangu zote hizi na mimi ndio nyumba yangu ya kwanza kabisa, mnanifanyia hivi? Na mama tumefanya, mama tumefanya, yani unajua tumejitahidi sana. Mnajitahidi hivi? Nyinyi mafundi kweli, mafundi. Lakini adui ameingilia kati, wanaweza kuwa hata sio wao, lakini adui ameingiza mawazo mengine, wakaanza kufanya vitu vingine tofauti. Wewe uje kupeleka nguo kwa fundi, ukamwambia fundi nishonee hivi, alafu anakuja kuchukua, unalikuta liguo limekaa kwa namna hivi. Unajiuliza, Mungu wangu. Kumpiga unatamani lakini huwezi. Hela ishakula, maneno ni mengi, atakwambia naomba tu nielewe tu. Nikasikia siku moja nilikuwa namsikia mtu mmoja analalamika kweli, analalamika amepeleka nguo kwa fundi, alafu fundi sikasauje kashona vipimo vya mtoto. Kwa anakuja kukuta blouse, yani anajiuliza ndio hii, asema ndio hii. Kwanza fundi amesahau kitambaa ambacho alipewa cha kwanza. Kwa hiyo inabidi atafute, inabidi sasa mteja yeye mwenyewe aanze kuangalia ndio hiki. Lakini kile kitu kitengenezwa sicho. Maana yake inawezekana kabadilisha kile cha kwake kamshonea mtoto, alafu kile cha sijui kimeenda wapi hata hajui. Lakini anakuta cha kwake kimeshona nguo ya mtoto. Fundi huyo. Na ni fundi mzuri, anaaminika. Nini? Ajali kazini. Haya mambo yapo. Yaani usiishi kikawaida. Unajua tumezoea sisi watu tuliokuwa tunaishi kawaida sana. Usiishi kikawaida. Shetani angetaka kuvuruge, na hilo linakuja kufanya alikakuvuruga ukatukana matusi, haijai kutokea. Kumbe ndio siku ya ubaya iliyoandaliwa utoe maneno machafu ili kuzimu ikamate. Kuanzia hapo umekamata na hujui wala hata huna taarifa kama ndio mahali ulipokamatiwa, na hapo umesahaulishwa kabisa, maisha yanaenda kule mbele. Sasa unakutana na shida, unatafuta huku kwa wachungaji, kwa mitume, kwa manabii, unatoa sadaka ya ng'ombe, si ya mbuzi, ya kuko, si nini, lakini vitu haviondoke. Kumbe kuna maneno tu mahala fulani uliyoyatamka na kuzimu imekushikilia pale, alafu umesahau. Na maandiko yanasema kumbuka ni wapi ulipoanguka, urudi ukatubu. Sasa huwezi kwenda bila kutuba. Sio maombi tu, sio sadaka tu. Utamaliza sadaka zako, utamaliza muda na watumishi wote. Ndio maana kuna vitu unavyoviona vimekuwa vigumu, muulize Mungu. Lazima ukae chini umuulize, umwambie Mungu, hebu niambie hapa kuna shida gani? Ndiyo maana maandiko yanasema kwa habari ya Daudi mwana wa Yese, alipoingia kwenye utawala miaka mitatu njaa, mvua hainyeshi. Maandiko yanasema ndipo akaenda kumuuliza Mungu. Mungu akamwambia ni kwa sababu ya nyumba ya Sauli yenye damu, maana aliwaua hawa Gibeoni. Akasema ndio hivi. Akamwambia sasa nifanyeje? Akamwambia watafute wa Gibeoni, ukiwapata zungumza nao. Alipowatafuta akawapata, wakazungumza, kesi ikaisha.
Kumbe kesi ilikuwa rahisi tu. Alipomaliza, Biblia inasema Mungu akailizia nchi, manake nchi ikaachiliwa, nchi kadhaa ikawa imeachiliwa mbele ya Daudi mwana wa Yese. Kumbe nchi inaweza kushikiliwa kwenye maisha kwa sababu ya kosa la mtu mwingine au kwa sababu ya makosa uliyoyafanya. Kuna vitu kwenye kiti unachokaa, kwenye ardhi unayokaa, kwenye nyumba unayokaa, kwenye kile unachokifanyia kazi. Yawezekana kabla ya wewe kuna wengi walipita na huwezi kujua waliopita walifanyeje, vitu gani walikorofisha mahala ambapo huwezi kujua. Leo unapitia magumu kweli kweli, kumbe kuna watu ambao walishakukorofisha, na kwa sababu sasa wewe ndio muonekana mwenye haki, kuzimu inahamia kwako, kuzimu inakuinukia. Oh, unajaribu jamani, nimetafuta sana, nimeomba sana, nimefunga sana. Kuhama sio tatizo. Waweza kuhama mtaa, lakini shida iko pale pale. Waweza kuhama ofisi ya kazi, lakini kazi iko pale pale. Waweza kuhama ukabadilisha mtaala wa masomo, lakini shida iko pale pale. Lazima utafute source ni nini. Muulize Bwana, ana majibu kwa habari ya shida ulionayo. Tujifunze kumuuliza Mungu pale tunapokutwa na vitu ambavyo vimekuwa chronic. Unajua kuna matatizo sugu, likiisha inaingia hivi, likiisha linaingia hivi. Unatatua hili, hujalimaliza linaingia jingine. Lazima ufike mahala useme, kuna nini kinachoendelea? Nimefika mahala nimefanya kila njia zote imeshindikana. Mungu naomba unisaidie hapa ili siwezi. Daudi akamlingana Mungu, akamuuliza Mungu, niambie, mimi ni mtumishi wako na hii kazi sijaleta mwenyewe, wewe ndio ulinifuata machungaji. Nilikuwa nachunga kondoo baba zangu, nachunga kondoo wangu, wewe ndio ulituma mtu akaja ambako baba yangu mzee Yese, alafu mbaya mimi sikupea taarifa, lakini hukuruhusu apakwe mafuta mtu mwingine, uliwaambia mpaka aje ninamtaka, na ndio akaja kunitafuta. Wamekaa masaa 8, masaa 10, nikaja leo hii Bwana umenipaka mafuta niwe mfalme. Ndio hayo unayafanya, ndio hayo yanatokea. Hapana Mungu, naomba unielezee, nielezee kinagaubaga nijue. Mungu akamwambia, sikiliza, usiwe na wasiwasi. Hii shida sio kwa ajili yako, ni kwa sababu ya Sauli. Hii kitu chokilia hiki, aliyepita mtangulizi wako ameua Wagibeoni, damu imemwagika. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho wanadai haki yao. Kaa zungumza nao, nini wanachokitaka uwape. Kwa kuwa zamani Yesu alikuwa bado hajaja, ilikuwa mambo wanafanya kimwili. Leo hii Yesu ameja, ameshakuja, hatuna haja. Iko damu ya mwanakondoo, atakupa maelekezo ya namna ya kufanya ili utoke kwenye hiyo kamba, ili utoke kwenye hilo gereza, utoke kwenye vifungo. Inawezekana, kwa sababu hatima yako ni kufanikiwa, hatima yako ni kuishi maisha ya ushindi. Unapoona hatima yako imesimama, ina maana kuna adui wamekaa, unahitaji wasaidizi wanaokusaidia kwenda kwenye hatima yako. Unahitaji Roho Mtakatifu pia ni msaidizi, ili akusaidie kutoka hapo ulipo, akupigishe hatua moja baada ya nyingine. Nakwambia usiwaze tu wanadamu, lakini Mungu pia ni msaidizi, ni mtetezi, ana uwezo kusaidia kwenye shida yako na ukatoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa kwanza wa muhimu sana ni msaidizi wa hatima yako, lakini mtu wa pili, maadui au wapindisha hatima. Hawa ni hatari sana. Hawa ni watu wakubwa wawili duniani, wako sambamba, ama ni mpindisha hatima ama ni msaidizi wa hatima. Hawana lebo usoni kwamba huyu ndio msaidizi wa hatima, huyu ndio mpindisha hatima. Wote wakija wanasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ila moyoni ana siri ya kwake. Namchumbia huyu dada, lakini amemkomesha. Unasema wow, Bwana ametenda. Una uhakika? Usije baadaye ukasema najuta kuoa huyu binti, najuta. Kumbe wanawake wako wote wako hivi. Ni wa kwako, hawako hivyo. Usijaribu kupaka tope wengine kwa sababu ya tope walilopata. Mimi huwa nachukiaga sana, unamkuta mtu anasema yani wanaume wote, yani kumbe hamna, sio kweli, sio, ni wa kwako uliompata.
Yeye hapana, ni tofauti kabisa na wengine, tofauti kabisa. Hata tarehe zao za kuzaliwa tofauti, hata namna walivyozaliwa tofauti, hata mimba zilizotungwa tofauti, hata rangi zao tofauti, hata mikono yao ni tofauti kabisa, fingerprint zao haziingiliani kabisa, wana mtazamo tofauti. Huyo ni wa kwako, wa namna yake, we hukujua kwamba ni mpindisha hatima. Alikuja tu ili apindishe hatima yako, alikuja wala hakuwa na mapenzi ya dhati, amekuja kwa kigezo cha mapenzi, lakini ana issue nyingine. Hebu sema nakataa hiyo kwa jina la Yesu. Mtu anaweza kuja kabisa nikusaidie, anakuja kabisa nikusaidie, una shida gani? Nikusaidie, anasema wow, nimempata Boazi. Sio Boazi, nimempata Boazi wa kuegama kifuani, nimempata mtu ingalau niegame kifuani pake. Sio Boazi huyo, huyo sie, ni kitu kingine kabisa. Nenda kwa step, usijiachie. Nasema wow, nimepata kutoa mizigo. Sio pa kutoa mizigo. Kiwanja kinaweza kuwa kimejaa maji au kina shida, waambie hapa situli. Omba mawasiliano utue sehemu nyingine, hata uende ukatue Kia baadaye Dar es Salaam. Usianze kusema jamani, hasa hawa abiria niliowabeba watakiwa waende Dar es Salaam, nishukie kabisa uwanja wa Julius Nyerere. Lakini sasa uwanja hautuliki sasa, mambo hayako sawa sasa, lakini kuna kiwanja kingine kiko Kia, unaanza sasa Kia sijakielewa hapa. Usio mambo ya kuelewa, nenda katue Kia ili ujipange. Ukishajipanga umejipata sasa, alafu unatokeza unamwambia hapo vipi? Anasema wewe bahati yako. Unagundua kumbe uko kwenye mission. Sema mwambie hata mimi niko kwenye mission. Wewe kwenye mission ya giza, mimi kwenye mission ya nuru. Kila unayemuona duniani yupo kwenye job, yuko kazini, ila tunatofautiana mabosi. Muulize huko bosi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunatofautiana mabosi, lakini kila mtu yuko kazini. Anaweza kupiga cheers mkagonga mkaongea, lakini mwenzako ana kazi nyingine kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu wakubwa wawili duniani, wasaidizi wa hatima, lakini pia kuna adui au mpindisha hatima. Yeye kazi yake ni kupindisha hatima. Anaweza asiwe mume akawa rafiki, ila kazi yake ni kupindisha hatima. Haachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka. Kwani kuonyesha wapindisha hatima ni watu ambao kabisa wako humble, wanyenyekevu kweli. Sio kila mnyenyekevu ukasema ni mnyenyekevu kabisa, yani mnyenyekevu mpole kabisa, yani ni mpole, yani kabisa mwenyewe, yani wala hana neno wala hana makuu. Hana makuu eh? Hebu uangalie hapa Matendo ya Mitume ile sura ya 13. Nisome kuanzia ule mstari wa 6. Sikilize hapo kwa makini sana. Tunaangalia wapindisha hatima. Biblia inasema Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 6 hadi ule mstari, nitasoma hadi ule mstari wa 10. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja. Hebu sema wakaona mtu mmoja. Sema mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Unaona title hizo? Mchawi. Asili la mchawi halionekani sana. Unajua mchawi ni mtu gani? Yaani degree ya mwisho kabisa ya kuendelea kuwa mchawi ni wivu. Ukimwona mtoto ana wivu, wewe ni mchawi. Yaani usitafute amevaa hirizi, usitafute amevaa kaniki. Ukimwona tu mtu ana wivu na wewe, huyo ni mchawi. Kukuua hawezi kuchelewa. Anakuonea wivu, umesuka, anaona wivu, minywele yenyewe mibaya, mibaya kwako, ni kichwa chako.
Ligauni lenyewe baya ni lako, umemnunulia. Maviatu yenyewe angalia hata mavidole yake mabaya, si angevaa tu viatu vya kufunika. Mavidole yenyewe yamepinda pinda tu, anavaa tu viatu vya wazi, yani miguu hatuipendi ya kwako. Wivu huyo ni mchawi. Usisubiri eti amevaa masempele anaruka na ungo. Huko ni mbali sana. Yaani huyo ameshabwebwea, ameshakubuu. Ni kihili. Yaani hasikiki, hakamatiki. Ila mtu mwenye wivu ndio mchawi huyo. Kwa sababu ndio degree ya kuelekea kuwa mchawi. Wivu. Huwezi kuwa mchawi kama huna wivu. Wachawi ni watu wa ajabu. Mchawi hata ukismile tu, yani wewe toa tu meno hununi, yani anakuloga. Anajiuliza, mbona furahi kila siku? Mbona furahi kila siku? Wamemwacha kabisa huyu, ngoja nimkomeshe. Sasa kuona yale meno yake, yani yale meno tu kuyaona kwake ni issue. Anakuloga. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia, anasema mtu mmoja mchawi, alafu pia ni nabii. Ila ya uongo inaweza kuwa ikafichwa, ila nabii. Ukisikia tu nabii unachanganyikiwa. Malizia ni wa kweli au uongo? Ni nabii, ni nani? Aliyekuja nani? Nabii. Sasa malizia nabii wa uongo au wa kweli? Ila title nabii, kwa sababu nabii ni title kubwa. Anaweza kuwa wa kweli, anaweza kuwa wa uongo, ila nabii. Anasema pia Myahudi. Unajua title ya Uyahudi, yani kuitwa Myahudi ni sifa kubwa, ni title. Mkristo ni mlokole. Kuokoka haisaidii. Anaweza kuwa ameokoka kigagula, mchawi wa kutupa kabisa. Zamani ilikuwa mtu ukisema ameokoka wanasema wao. Leo hii walokole hao hao wako makanisani, wezi wa pochi. Amekaa mlokole kabisa, anapiga pochi, anapiga chabo kwenye ndani ya pochi ya mtu, anaona simu ile umekaa vibaya tu, ameingiza mkono ametoa. Alafu ametulia tulia, anacheza cheza, unamwona huyo anacheza anatoka nje, unasema sasa amefly jamaa, amefly. Kumbe jamaa katoka na simu. Alafu akinena unasema jamani, jamani, akiabudu. Yaani unasema jamani, malaika wa Bwana kabisa anaabudu. Yaani Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema. Anashusha wingu ila mwizi. Lakini mlokole. Bwana Yesu asifiwe. Myahudi, title zinaongelewa Myahudi. Alafu mbaya zaidi, ba Yesu. Neno ba maana yake mwana wa Yesu, mtoto wa Yesu, kijukuu wa Yesu, aliyezaliwa na Yesu, mwana wa Yesu, maana yake ni mtoto wa Yesu, ila mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza ule mstari wa 7. Mtu huyu alikuwa pamoja na mtawala, yani liwali, anaitwa Sergio. Alikuwa na afisa mmoja anaitwa Sergio Paulo, mtu mwenye akili nyingi. Kuwa na akili haisaidii. Unaweza kuwa na akili nyingi hapo ukawa na kigagula mmoja hivi ndio anakushikia pochi. Ila una akili, ila amekuzidi kiroho. Kuwa na akili sio kiroho. Unaweza kuwa na akili lakini kiroho hamna. Anakushikia pochi. Ndio anakushikia pochi. Anahakikisha huongee na kila mtu. Ogopa mtu anayekuambia usiongee na fulani, usiongee na fulani, usiongee na fulani. Huyo mtu kaa naye mbali. Ogopa mtu, ukiongea na mtu, ukiongea na watu anakufuata, ulikuwa unaongea naye nini? Be careful. Huyo mtu kuna question mark. Kwa sababu kwani kuongea na huyu mimi na shida gani? Hofu yako kwani nini? Umemwambia nini huyu? Ukimwona mtu anakuprotect Kwa namna ya ukaribu, usiwaze ni mahaba. Usiwaze jamani, huyu mtu kabisa, yani ukaribu ni kiasi ambacho hataki nipate shida. Umekula? Sijala. Kanywa soda. Umetoka nyumbani ukoje? Unajua hivi. Umeamkaje? Nimeamka tumbo kidogo linasumbua. Oh, pole sana. Pole sana. Siku nyingine umke aliko vizuri kabisa, uko vizuri. Hutaki niwe vizuri? Eti kabisa uko vizuri. Uko sawa kabisa. Jamani. Jana nilikuwa siko sawa. Leo nimekuwa sawa. Baada ya kusema wow, Mungu akutie nguvu uwe hivyo siku zote. Unamkuta anabadilika uso, amekuwa vizuri kabisa. Yaani amepata kazi kabisa. Amechumbiwa kabisa. Unaona kabisa anabadilika, alafu baadaye unaona kabisa anaanza kupunguza kabisa ukaribu na wewe, anasema nakasirika watu wa namna hii kabisa. Ujue hivyo kuna shida, hayupo karibu yako kwa namna ya kawaida. Ana mission, anataka apindishe hatima yako, ataka aharibu hatima yako. Hebu sema waharibu hatima leo na wapukusulia motoni kwa jina la Yesu. Lazima uwatambue hawa watu, kama ambavyo lazima umtambue, umjue msaidizi wa hatima, alafu umpate. Ndio vile vile utakuwa umempata, lakini mpindisha hatima lazima ujue huyu hapana, huyu si. Hata kama unategemea chumvi yake, mwambie sikiliza, mambo ya ushoga, mambo si ya kusaidiana, kama ndiyo mpango uko hivi, sihitaji msaada wako. Unasanuka kabisa. Alafu nasema acha tu mimi niende peke yangu hivi hivi, Bwana atanitetea, kuliko kukaa chini ya mretemu ambao kesho na kesho kutwa utakauka, alafu nitakaa jangwani juani. Ni bora niteseke hivi hivi. Ndio maana Daudi, ndio maana Musa alipokuwa mtu mzima, Biblia inasema alikuwa kwa Farao, anakula mapochopocho ya Farao. Biblia inasema alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, maana alijua hapa tayari nimeingia kwenye mtu anayepindisha hatima yangu, lazima nitoke. Hatima yangu mimi ni kuokoa ndugu zangu, hatima yangu ni kuongoza Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi, hatima yangu ni kumwambia Farao leta my people waende zao, hatima yangu ni kuwavusha bahari ya Shamu, hatima yangu lazima niwamilikishe baraka zao. Maandiko yanasema akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akasema ni bora niteseke pamoja na watu wa kwetu kuliko kujifurahisha kwa dhambi ya kitambo. Ukiona kuna kitu unafurahi, je, kinakupa amani ndani ya moyo wako? Kinakupa tumaini ndani ya moyo wako? Ukiona kinaleta kongwa siku mpaka siku, achana nacho. Iwe ni kizuri, achana nacho. Iwe ni msaada, achana nacho. Iwe ni cha maana, achana nacho. Waambie jamani, endeeni na mambo yenu, mimi nakwenda niteseke na watu wa kwetu, maana kuna watu nimeitwa kwa ajili yao, kuna watu nimepewa assignment yao, nimekaa nanyi, naona mnanizingua tu, mnaniharibia kesho yangu tu, naamua kuachana nanyi na wafuata watu wa kwetu. Hata kama hawana pesa, na wafuata watu wa kwetu. Hata kama hawana mwanzo wala mwisho, na wafuata watu wa kwetu. Hata kama hawali vizuri kama mnavyokula nyinyi, na wafuata watu wa kwetu. Acha tukaanze zilo na wao, tuelekea kuwa juu kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi, haleluya! Ila inahitaji msuli wa imani na kujikana nafsi. Ukiwa rais unaweza kuongea afu kesho ukabadilisha maamuzi. Unasema hivi, na akili timamu, mbona hapa kama maisha ndio nimeyapata, sikajileta mwenyewe kabisa. Wewe, hayo mawazo ni Elima mchawi, ni Ba Yesu huyo. Huyo ni Ba Yesu, ni Myahudi huyo, Myahudi fake. Amekuja kwa namna hiyo na yuko kwenye mission, yuko kwenye kazi. Mjue mapema. Hebu sema kwa jina la Yesu, Mungu nipe akili kumjua aliyempindisha hatima yangu kwa jina la Yesu, maana imeandikwa amekuja ili atupe akili tupate kumjua Yeye aliye wa kweli. Nipe akili Bwana, nimjue mpindisha hatima yangu kwa jina la Yesu. Nipe akili nimjue msaidizi wa hatima yangu kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Vizuri sana. Tunamwangalia mpindisha hatima. Biblia inasema mtu huyu alikuwa pamoja na mtawala Sergio Paulo, mtu mwenye akili nyingi. Yeye mtawala akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Huyu liwali Sergio akasema, kuna watu wakihubiri, mahubiri unayapenda sana, lakini nilikuwa nawasikia kwa mbali. Nataka uniitie wale watu ili nisikie neno la Mungu kwa ukaribu. Huyo ni liwali Sergio, mtu mwenye akili nyingi, ila amewezwa na kajamaa kamoja kanamshikia mkoba. Wakaja wale mabwana Paulo, Barnaba na Paulo, wamekuja kupiga gospel. Liwali mtawala akaanza kupangiwa, anapigwa gospel. Kila akipigwa neno linaingia, anasema nao. Ukumbuke sasa hiki kibwana hiki Bayesh kinaanza kupata sign, kanapata dalili fulani, naachwa hapa, natolokwa hapa. Ule mliji ambao nilikuwa nimeuchomeka afu nanyonya mwa, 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 naanza kuona inavuta hewa, gesi haitoki. Sikiliza kilichotokea sasa. Sergio huyo. Muulize mwenzako ni Sergio. Mwambie pishe hiyo ipishi ile mbali, mimi sio Sergio. Kuna wakina Sergio hapo. Utawaona tu wakina Sergio wananuna wanapoona Barnaba amekuja karibu, Paulo amekuja karibu, kwa sababu kenyewe kanajua biashara inaharibika hapa. Mstari wa 8. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafasiri ya jina lake. Kumbe jina Elima maana yake mchawi. Tumepata maana hapo sasa. Kwa hiyo pale mwanzo mwandishi amefunua maana ya jina, ila anaitwa Elima. Kumbe Elima mchawi, ni mchawi, ila anaitwa Elima. Elima, naomba nishikie mkoba wangu. Baada ya kusema mchawi, naomba unishikie mkoba wangu. Elima, naomba unishikie mkoba wangu. Maana ndiyo tafasiri ya jina lake. Akashindana nao wakina nani? Barnaba na Sauli. Ni nguvu mbili, ya giza na ya nuru inashindana. Ukiona mchungaji huyu na mchungaji huyu wanashindana, kuna nguvu mbili tofauti. Ukiona nabii huyu na mtume huyu wanashindana, basi ujue kuna mmoja wa giza, mmoja wa nuru. Mnajenga nyumba moja, mnagombania fito za nini? Si mnajenga nyumba moja kabisa kabisa, na mna uhakika ni nyumba moja kabisa, mbona mnagombania fito? Ukishaona hivyo ujue tayari kuna question mark. Mchungaji, mimi sio mchawi. Hizo ni tabia za wachawi. Mchungaji, unamaanisha kwani mimi ni mchawi? Sijamaanisha ni mchawi, ni tabia za wachawi. Maana yake unalisishwa uchawi muda sio mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie tena, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuacha ile imani. Ukiona Elima na Barnaba na Paulo wanashindana, athari, madhara hayapati Elima, Hayapati Paulo wala Barnaba. Madhara wanayapata wale memba wao, washirika wao, wafuasi wao ndio wanaoathirika. Wanasema, kama wachungaji wao ndio wako hivi, mimi naamua kuacha kuokoka, hili kanisa naamua kuacha kusali. Kwa hiyo wanakuwa wanaacha. Ndio maana Yesu anasema hivi, atakayemkosesha mmoja wa wadogo hawa afungiwe jiwe la kusagia. Jiwe la kusagia sio kidogo. Wangapi walishawahi kusaga mahindi kwa mawe? Au ushawahi kuona watu wanasaga mahindi kwa ngao, kwa mawe, au wana ulezi, au wanasaga nani kalanga kwa mawe? Kunakuwa kuna jiwe kubwa ambalo hili jiwe unaweka nafaka zako mule, alafu unaanza kulizungusha, unalizungusha, au lina kitu fulani wakizungusha, maana yake sio mchezo. Anasema huyo mtu afungiwe hilo shingoni, alafu sio utamfunga tu unamwacha, unambeba na jiwe lake, alafu unamtupa baharini. Hata kama anajua kuogelea, mzee hawezi kuogelea kitu kinazama. Yesu kiboko ise. Yaani Yesu anakasirika sana kuona ninyi ugomvi wenu unaleta athari. Unajua zikipigana hapa risasi, kinachoumia ni nyasi. Unakuta nyasi zimeungua. Kwa hiyo kabla hujafanya hamjagombana, usiangalie unadai haki gani kwa huyo. Angalia, mwangalie Sergio, mwangalie liwali. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana hata wanandoa kama mna watoto, gombaneni kwa step. Bwana Yesu asifiwe. Gombaneni kwa nini? Yaani maana yake mgombane alafu yaishie hapo, msiachane. Kwa sababu madhara hayatakuwa kwenu. Nyinyi ni watu wazima, mnajua namna ya kujirusha kwa sababu mmeshakubuhu. Hawa watoto wanaenda wapi? Wewe kuna kwenu. Watoto kwao ni wapi? Wewe utaenda kwenu kwa baba yako na mama yako, kama hawapo kuna shangazi zako, wajomba zako, na wewe utaenda kwenu kwa mama yako na baba yako, kama hawapo shangazi, mjomba, binamu, kaka, nini. Hawa wanaenda wapi? Hawa kwao ni wapi? Kwao kwa wazazi wao ndio nini ambao mmefanyaje? Mmegombana. Maana yake hawa ndio wanapata nini? Shida. Ndicho ambacho sasa tunaona kinachotokea kwa liwali. Hawa wanashindana, wanashindana hawa, lakini kushindana kwao kuna mwekea ganzi mtawala achukie neno, achukie kanisa, achukie wahubiri, achukie wachungaji, achukie. Unamkuta mtu amechukia kabisa, twende kanisani, mimi sitaki kwenda kanisani. Kwa nini huendi? Ana sababu zake za kutosha kabisa. Elima. Biblia inasema akitaka kumtia moyo wa kuacha ile imani. Mstari wa 9. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akiwa amejaa Roho Mtakatifu akamkazia macho, akasema hapa lazima nimuokoe mtawala, lazima nimuokoe mwanafunzi, hapa lazima nimzime huyu, alafu huyu ninayemhubiria aone nguvu ipi inafanya kazi. Kwa sababu Sergio sio kwamba huyu liwali, sio kwamba alikuwa hajui huyu bwana kwamba ni mchawi, anajua vimbwanga vyake, kwa sababu alikuwa hajaokoka. Inawezekana alikuwa anamwambia kitu kwa mganga fulani, amefika mahala ameenda kwa waganga, wewe hakuna chochote, hana amani ya moyo, hana furaha ya moyo. Akaona hapana, nisikie neno la Bwana, yamkini nitapata matumaini, nitapata raha. Jamaa alipoona wakasema hamna, hao wanakudanganya tu, hao hamna, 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 hamna. Anamtia moyo wa kuacha. Paulo akasema hapa lazima nichangamke, akamkazia macho. Biblia inasema akamkazia macho. Hebu sema akamkazia macho.
Akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka. Kazi yake kumbe alikuwa anapotosha. Kumbe kupotosha sio lazima tumwambie tu mtu neno. Kuna vitu ukivifanya unapotosha mawazo ya mtu, imani ya mtu. Kwa hiyo anaona hamna, kumbe hamna chochote. Kwa nini? Kuna kitu amekiona. Sio lazima useme. Kuna vitu amevisikia, kuna vitu ameviona kwa macho yake, akaona kumbe hamna kitu. Kwa maana yake umepotosha moyo wa mtu, umezipotosha njia za Bwana ndani ya huyo moyo wa mtu, kwa sababu huyo mtu alikuwa amepandiwa neno la kweli. Umeanza kulipotosha, umeanza kuliondoa. Huyo mtu anabaki sasa, anabaki tu sasa, na akibaki vile, shetani anamvamia, anamlalua mara moja, kwa sababu ni hatari sana. Mstari wa 11, basi angalia mkono wa Bwana uko juu yako. Haya ni maneno ambayo sasa Paulo sasa amecharuka sasa. Jamaa yule alikuwa anaona, akapiga upofu, haoni, akaanza kupapasa. Akawaita watu, jamani, naomba mnishike mkono mpeke nyumbani. Hamuiti tena, hamuiti sinani mtawala. Hapa sishiki mkoba wa mtu sasa. Naomba mnipeke tu nyumbani, nimepata shida jamani, nimepata shida. Sasa mstari ule wa mwisho pale, ule mstari wa pale mwisho, mstari wa 12, ndipo yule mtawala alipoona yaliyotendeka akaamini. Alipoona yaliyotendeka, baada ya kuvunjika moyo akapata imani. Kwa nini? Kuna mtu amepigwa hapo. Kuna mtu amepigwa za uso hapo. Kuna mtu alikuwa anaona nguvu yake ikashindikana na akapigwa upofu. Ninatangaza kila aliyekuja kupindisha hatima yako apigwe upofu kwa jina la Yesu. Nasema kila aliyekuja kupindisha hatima yako asilione jua kwa muda kwa jina la Yesu. Maana yake nini? Mpaka ufike kwenye hatima yako. Maana yake ataona lakini hatakula. Maana yake hatafikia kukuzuia unakotakiwa kwenda. Ninaamuru upofu mpate na kiza kinene kiwe juu yake. Atafute mtu wa kumpeleka nyumbani. Alikuwa anatembea mwenyewe, atafute mtu wa kumtegemea, atafute mtu wa kumsaidia. Ninatangaza iwe hivyo kwako kuanzia Januari mpaka Disemba 2024 kwa jina la Yesu. Kila mpindisha hatima aliyepandwa, iwe ni kazini, iwe ni kanisani, iwe ni nyumbani, iwe ni mtaani, mtu mahala pote ni mpindisha hatima, ninaamuru apate upofu kwa jina la Yesu. Maana ni mwana wa Ibilisi aliyejaa hila. Kazi yake ni kuzipotosha njia za Bwana zilizonyoka. Kazi yake ni kuharibu watu wa Mungu walioitwa na Bwana kwa ajili ya kazi. Nasema hivi, awe kipofu kwa jina la Yesu, mpaka ajue kwamba Mungu anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, usiseme hivi, sasa Bwana anafanya wao vipofu. Kwa sababu ni jeuri. Upofu kwa muda. Akiokoka upofu unaondoka. Akizikiri nguvu za Mungu upofu unaondoka. Akisema jamani mnisamehe sana, mimi nilikuwa pamoja na mimi na nyinyi tangu siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Mwenzenu mimi nilikuwa na kadi nyingine, nilikuwa na kibarua kingine, naomba mnisaidie. Sasa nimekoma sasa. Atafunguka macho, ataona. Hajataka, atakuwa kipofu hivyo hivyo kwa jina la Yesu. Wewe usiogope kufanya hivyo tu, oh, sasa itakuwaje? Mimi ukija kwangu nakuweka kipofu mpaka utakapotubu, utakapotambua Yesu anatawala, tutakuombea. Na huwa mimi na huisha mimi. Mungu anasema hivyo, anaweza kuua, anaweza kuhuisha. Ukiweka mchezo anakuua. Nebukadnezar alimfanyaje? Alimpiga miaka 7 polini, akaanza kuchunga majani kama ng'ombe. Biblia inasema akawa na kucha za ndege, akaota manyoya. Zile nyakati 7 zilizopita akaanza kuelewa Mungu anatawala. Mungu akamrudisha kwenye hali yake. Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiogope, kama kuna mtu anakusumbua, usianze kujua sasa unajua na nini kifanya hivi, unajua mfanya hivyo. Biblia inasema hivi, mtu huyo mtu anaosumbua mkabidhini kwa shetani, mwili wake uadhibiwe, lakini roho yake iokolewe. Ni maandiko yapo. Kwa hiyo tumia kabisa, unakwenda unafungua Biblia kabisa, unakoti maandiko, alafu unampa za uso, alafu unatulia, unaangalia akiwa kipofu, anaipapasa, haoni makupita. Afike mahala atafute watu, naomba mnisaidie jamani, Ulikuwa unasaidia, unawapindisha, sema unawatafuta wakusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema mpindisha hatima. Kwa hiyo hao ni watu wawili wa muhimu sana, ni wakubwa sana duniani, wanao wasaidizi wa hatima yako, lakini wapindisha hatima yako. Kwa hiyo unapoomba lazima uombe kwamba Mungu akupe macho ya kuona ni nani aliyempindisha hatima yako. Kaa naye pembeni, mtambue, usimkimbie, lakini ujue kabisa huyu ni mpindisha hatima, ujue namna ya kumtendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wako wasaidizi wa hatima, maana yake ni watu walio na nafasi ya kiungu ndani yao kimkakati kuhakikisha unafika mahala ulipokusudiwa na Bwana. Lakini wapindisha hatima ni watu walio na nafasi ya kishetani ndani yao, wana ushetani ndani yao, wana ulusifa ndani yao, ambao wana mikakati, hawaachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka, hawaachi kuweka ukwazo, hawaachi kukuharibia kesho yako, hawaachi kutumia magonjwa, hawaachi kuletea shida. Wao kazi yao wanabuni kila inapoitwa leo. Leo wakupiga na ugonjwa gani? Jana wamekupiga na ugonjwa wa macho, wanaangalia leo ametoka kwenye ugonjwa wa macho, tumpige na nini? Anakupiga kukosa wateja, anasema hapo sasa koma. Wanaangalia ametoka kwenye kukosa wateja, amepata njia, ana kazi, tumpige kwa bosi ili achukiwa na bosi. Kwa hiyo kazi yake anabuni usiku na mchana. Mwambie awe kipofu kwa muda, asilione jua kwa jina la Yesu, mpaka atakapomrejea Bwana na akajua Mungu wako ni Mungu wa kuokoa, na ndipo atakapofunguliwa macho yake kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa watu ni muhimu sana. Nikupe mifano kadha wa kadha. Ninaomba usome Mathayo sura ya 3 mstari wa 3. Kuna kitu hapo wakati namalizia ni kuacha nacho. Wakati unakitafakari kitaweka nuru kwenye macho yako. Mathayo sura ya 3 mstari wa 3. Anasema hivi: kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Hebu sema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Marko sura ya 1 mstari wa 3. Marko, tusome tena Marko sura ya 1 mstari wa 3. Marko sura ya 1 mstari wa 3. Sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Lakini tuangalie pia Luka sura ya 3 mstari wa 4. Luka sura ya 3 mstari wa 4. Luka sura ya 3 mstari wa 4. Kama ilivyoandikwa katika kitabu cha maneno ya nabii Isaya, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Unaona haya maneno yana neno moja ambalo limeandikwa kwenye Injili zote nne, yanamlenga Yohana Mbatizaji. Yohana sura ya 1 mstari wa 23. Tuangalie Yohana sura ya 1 mstari wa 23. Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, inyoosheni njia ya Bwana, kama vile ilivyonenwa na nabii Isaya. Inyoosheni njia ya Bwana kama vile ilivyonenwa na nabii Isaya. Huyu ni Yohana. Yohana alikuwa msaidizi wa hatima wa Yesu Kristo. Yesu hatima yake ilikuwa ni kuokoa ulimwengu. Kuna mahala utamwona Yohana anasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye ulimwengu. Mtazamani mwanakondoo wa Mungu, mwanakondoo wa Mungu ambaye ataukomboa ulimwengu. Maana yake alikuwa anamtaja. Maana yake huyu Yohana alikuwa ni mtu au msaidizi wa hatima wa Yesu Kristo. Alikuwa anamnenea Yesu vizuri.
Kuna mahali utamwona anasema hivi, wala sistahili hata kulegeza gidamu ya viatu vyake. Maana yake nini? Yeye ni mdogo sana. Hii maana yake ni kwamba msaidizi haimaanishi yeye ni mkubwa au ni zaidi ya yule mwenye hatima. Lakini tunamuona Yohana, yeye ni msaidizi wa hatima wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukienda mbele utamwona Yesu na yeye akiwa duniani alikuwa ni msaidizi wa hatima wa Roho Mtakatifu. Ndiyo maana alikuwa anamshuhudia Roho Mtakatifu. Alipoondoka akasema, yanipasa mimi niondoke ili msaidizi aje. Ina maana kumbe kazi ya ukombozi ni ya Roho Mtakatifu. Ndiyo maana Roho Mtakatifu kwa nyakati tulizonazo leo ndio yuko kapuni, ndio yupo kwenye mechi. Kama yeye ndio mpira anao na atafunga goli. Yaani kama ni mechi, basi Roho Mtakatifu ndio yuko uwanjani. Shetani hawezi kushinda hata kama inaonekana ameshinda. Na ndio maana kuna saa itafika Roho Mtakatifu atashika hatamu. Roho Mtakatifu akishika hatamu ni hatari. Kwenye Agano la Kale Roho Mtakatifu ndiye alikuwa ameshika hatamu. Alikuwa anaitwa Roho wa Bwana. Ndiyo maana ilikuwa mkileta mchezo mnakufa. Lakini alipokuja Yesu akaachia watu wafanye ile kazi. Roho Mtakatifu yupo tu anacheka. Anaangalia mnapoburuzwa. Lakini ile dakika ya mwisho, unajua wakati wa majeruhi, wakati wa majeruhi ndio wanawekwa, wanaingizwa wale watu sasa ambao ni hatari. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia hiyo ni ratiba, ni namna ya kiroho. Mfalme wa Moabu alipoona ameshindwa vitani, akawatoa watu 700 hatari, wachezaji hatari, wale nguli wale, akawatoa. Anaona hapa siwezi sasa, nitoe ile akiba, nitoe wale ambao sasa ndio wa mwisho kabisa, nao wakapigwa. Akasema sikiliza, msimchezee mimi na mwanangu. Akamtoa sadaka, akashinda vita, akapiga goli dakika za mwishoni. Yaani tonge umeshalikata, umelifinyanga, ni mbaya sana. Alafu umeliingiza kwenye mchuzi, umeweka kabisa kabisa ile kibweko kile, alafu ukaliingiza, afu tui la nazi. Yaani roast hujawahi kuona dagaa imejaa nazi, yaani unasikia harufu nzuri, alafu sasa umepeleka ndio wataka, unashangaa mtu anakunyang'anya. Kama kuna kitu cha kupigana ni hicho. Unanyang'anywa tonge mdomoni, alafu unashangaa mwenzako amelibugia, amelila. Alafu unaona linapita hapo. Ndicho ambacho shetani atakachofanya na Roho Mtakatifu. Shetani anaonekana sasa hivi ndio ameshika kila mahala, uchumi ameshika yeye, si watu ameshika yeye, ameshika yeye, ana manabii mpaka feki, manabii kabisa, yani wapo hatari yao. Hatari. Siku moja I say, niwaambie jamani, yani kuna vitu usikate tamaa. Yaani usichoke choke tukasema jamani hivi nitafika kweli? Utafika. Waliofika wale hawajafika. Wamebumba bumba. Akija mwenye kupitisha kalamu utashangaa na huyu mbona alikuwa amefanikiwa kabisa. Ambia ondokeni kwangu. Kuna watu usione hizi ishara hizi, hii miujiza hii unaona kwenye TV, halafu unasema jamani, mbona kanisani kwetu hakuna kama vile wewe. Kuna mtu mmoja nilikaa naye juzi, akasema mchungaji wangu nikwambie kitu. Mimi bwana, jamaa kweli wewe ni mzamiaji, anazamazama maeneo fulani fulani hivi, anajifunza hata kujua. Mimi bwana mimi siwezi, huko siwezi kupigana. Sasa anasema mchungaji, yani aise, anasimulia, anasema usione hivi, usione, kuna watu kabisa.
Wanatengeneza, yani usione hii kumwona prophet 500,000, 50,000, 100,000. Anasema bwana, kuna jamaa fulani hivi mchungaji akaniambia bwana, akatengeneza ghafla ghafla, akatengeneza akasema, akaweka kadi, akasema nianze kuwa expensive. Akasema, expensive kumbe ina sababu. Usimuone mtu tu hapatikani, yaani hivyo tu hapatikani, yaani unaona jamani, hapatikani jamani, unamtafuta. Sasa anasema hivi, anasema unajua, wacha wakija wasikuone, ukimaliza tu kuhubiri wewe unaingia zako ofisi unajificha, yani hakuna kuonekana. Atengeneza temper, yaani atengeneza nini? Ili kwamba sasa utoe hela umuone. Lakini hicho cha kwanza. Cha pili, ili uendelee kuwepo hapo kanisani, uendelee kuwepo hapo kanisani, unapoendelea kuona usiongea, kunaongea na watumishi walioko hapo, mnazungumza, unaeleza historia yako, nakuuliza hivi na hivi na nini na nini na nini na nini. Kumbe na watu wake ameweka hapo ambao wanakusanya sasa, anakusanya detail ya Mosi, unajua yuko hivi, yuko moja, yuko tatu, yuko nne. Kwa hiyo sasa anazipeleka sababu unajua fulani hivi fulani fulani anataka kuniona, kwa nini kwa nini? Sasa unajua kuna moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, inapita kama miezi mitatu hivi, umesahau, sijui chochote, yanatokeza sasa prophet anaanza, namuona mtu mmoja, oh papa, yes, anaanza anatamka, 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 unachanganyikiwa yani, kwa sababu hujawahi kuongea naye, hujawahi kukutana naye, amejuaje? Na hata waliokuwa wanakudadisi wanakuuliza, hawajakuuliza kwa namna wewe utavyojua. Mnakaa tu mnazungumza kuombee, na wewe kwa sababu tayari ndani yako unatafuta msaada, unaropoka tu, kumbe mwenzako ana mtandao kabisa, anautengeneza, alafu akija pale anatoa unabii, sio kweli, ingawa amesema vya kweli, hajaambiwa na Roho Mtakatifu. Kuna mwingine huyo mmoja huyo, yeye ana mtandao, mtandao kabisa, mtandao kabisa, anaweza kuconnect simu za watu wote, akaangalia unachati na nani, unaongea na nani, unakutana na nani, unatuma message gani na nini na nini, anakuwa nazo, anatokeza. Akishatokeza anaongea vitu vya siri, unachanganyikiwa, unasema jamani, Mungu kaniona. Sio wa kuona, ana mtandao, ana access. Mimi wasema nikajisikia vibaya, nikasema si kazi ya Mungu imechezewa kabisa hizi. Na vitu vya kweli huwezi kumka mtu kabisa kwamba kabisa kabisa Mungu ameongea na mimi. Hatukatai kwamba sio kweli, hatukatai. Sio kwamba sio kweli, ni kweli kabisa. Ameongea vitu vyako, yeye kuongea na mtu. Lakini mwenzako ana namna. Sio mtu kwenye magoti. Na wale jamaa huwezi kuona wanaomba, huwezi kuona mtu anaomba. Wanakula, akwamba sio kuomba, kufunga na kufunga nitakonda, nitashinda kuwasaidia. Tafuta manguo na nini hivi. Unakuta mtu kuomba haombi. Kwa nini? Kwa sababu ana vitu vyake anavyotegemea. Alafu nao wanasema wanataka kuwaiga. Mbona hawafungi? Sisi tunafunga tu kila siku. Ndugu yangu, ulimwengu unavyouona sivyo kama unaofikiri wewe. Mtafute Mungu. Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, anapatikana. Na ukimpata, hawa watu wanatabiriwa. Kwa nini mtu anatabiriwa kabisa? Ameambiwa lakini bado shida iko pale pale. Unahama kanisa, unatabiriwa na mtume mwingine, na mtume mwingine, na mtume. Mungu gani huyo? Mungu alipokuwa anaongea shida inaishia pale pale. Wewe mbona haishi? Mtu katumia ujanja. Ni kweli anaongea cha kwako, lakini hayupo na Bwana. Sio Bwana aliyemwambia. Sasa kama Bwana hajamwambia, wataka Mungu afanye, yaani afanye ushenzi ambao mtu amefanya, yaani kwa sababu tu hivi. Sio kitu Mungu hawezi kufanya. Mungu anapotoa neno au anaposema, Biblia inasema hulituma neno lake kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Kwa kutabiriwa sio issue. Wala usiwe kama ni hot cake. Mbona wanitabirii mpaka nitabiriwe? Sio. Kuna watu kabisa la kugesi. Sikiliza, kuna pepo utambuzi anaweza kutambua pia. Pepo utambuzi kabisa, akajua kabisa, akakusoma, akajua tempa yako, namna unavyoongea, akagundua kuna kitu ndani yako na akakuzungumza. Lakini kama ingekuwa ni roho wa Bwana, shida hiyo inaisha. Mbona haishi?
Mbona unayo mpaka leo? Mbona shida unayo mpaka leo? Wewe si ulikunya mkia wa mbuzi wewe? Mbona tumbo bado linakuuma na mkia wako wa mbuzi uliunya? Wewe watafute wale ambao wana ushuhuda kwa kenda kawahoji. Wewe utasikia ulikunya mkia wa mbuzi. Ulikuwa na shida gani? Imeisha. Nakwambia namwamini Bwana. Sasa basi. Acha tumhubiri Yesu. Unajua mimi mpaka nikafika mahali nikasema hivi, acha nikomae na Yesu. Hata kama naenda ado ado mdogo mdogo, acha nikomae na Yesu, lakini nafanya kitu fact ambacho kwa sababu nitakuja kutoa hesabu. Unajua chote kile utakifanya utakwenda kutoa hesabu. Sasa utakuta sasa uliwaponya watu afu kule hakuna uliyeponya hata mmoja, na watu wanajua, alafu washirika wako utakutana nao sasa ambao wengine walikuwa wamevimba tumbo, sio umefanyaje hivyo, wamenalia, afu unakuta mzee unakaa unapata kisago yani. Unajiuliza, huyu si yule jamaa wetu yule, imekuwaje? Ndugu yangu, tumtafute Yesu, anapatikana. Usikate tamaa kwa sababu shida yako haijapata msaada. Usijaribu kutoka ukasema acha nini nikatabiriwe mtu anione nipate nenda. Sikiliza, wewe ni muonaji tosha wa maisha yako. Wewe ni nabii tosha wa maisha yako. Hata kama angekuja nabii ameweka pembe, kama wewe umeshakata tamaa na umesha saini hati ya kifo, hakuna wa kuondoa. Ndiyo maana waliosainiwa na wengine hati ya kifo, kwa sababu wao wamekataa kifo, wanaishi. Mwangalie Hezekia, aliambiwa unakufa wewe, akasema hafi mtu. Angeenda kwenye mafuta, angeenda kwenye chumvi, angekufa mzee. Angetafuta mtu wa kumnabiria, akamtabiria. Hao hao kumtabiria ndio wamemtabiria. Akasema hivi hapa ni kumtafuta Bwana tu, mimi na Bwana tunajuana, hao wengine achana nao. Akamtaka, sikiliza Mungu, kumbuka nilivyokwenda kwa uaminifu. Mungu akasema sikiliza, nimekuelewa. Wewe nenda, akamwambia ataishi miaka 15, nimeongeza. Akaishi. Mtegemee Mungu, mtumaini Mungu. Kaa magotini, mtafute Mungu. Ukiona hujapata leo, kesho nenda. Ukiona hujapata nenda. Saa itafika, majira yatafika, Mungu ataona. Oh, hata kikombe kinapojaa ndio mambo huonekana. Inawezekana kapu lako la maombi halijajaa, wewe lijaze, wewe lijaze, wewe lijaze. Inawezekana kuna chetezo chako cha manukato bado hakijajaa, wewe jaza, kwa sababu maombi ni manukato. Maombi ni kama uvumba ambao unachoma ukapeleka harufu nzuri mbele za Mungu. Inawezekana uvumba wako ni mdogo, wewe kusanya kwenye maombi sana, kufunga sana, omba asubuhi, omba mchana, omba jioni, usione hali zote, wewe omba tu. Kuna saa itafika manukato yako yatajaa, alafu harufu itamfikia mzee. Akisikia harufu atauliza, nani huyu? Huyu nani? Akasema huyo, huyo ni Kornelio, mchaji wa Mungu. Anamwambia Mikaeli, nenda mara moja, Gabrieli, nenda mara moja, kamwambie hivi, haya ndiyo ya kupasayo kufanya. Nenda kwa mtu mmoja atakupa maelekezo, uende kwa nabii nani, uende kwa mtume nani. Mungu ana maelekezo, usijiendee hovyo hovyo, maana yake ana maelekezo, uende kwa nani aliye na cha kwako. Mimi naweza kuwa sina cha kwako, mwingine anaweza kuwa hana cha kwako, lakini kuna mahala Mungu amemweka mtu kwa ajili yako. Unaweza kuwa humpendi au wa kawaida, lakini maombi yako yatafungua njia. Malaika atakuja, ndoto itakuja, atakwambia tuma watu mpaka Yafa. Kuna mtu mmoja kwenye nyumba ya Simoni mtengeneza ngozi, kuna mtu anaitwa Petro, atakwambia kupasayo kutenda. Hata kama Petro hataki, hata kama Petro hana uhusiano wewe, atatiishwa na Roho wa Bwana. Oh, Petro akaambiwa, akasema hivi, sikiliza, siwezi kwenda kukala nikala vitu vinajisi. Akasema nilichokitakasa usikite najisi, nenda ukamwambie mtu maneno ya uzima. Akatoka mzee mzima huyo, anakwenda ameshurutishwa na Bwana. Oh, sio ameshurutishwa na sadaka, na Bwana amemshurutisha, alafu akaweka mkono juu yako, vifungo vikafunguka, magonjwa yakatoka, uzima ukaingia. Oh, nasema Bwana ana haki yako, ana portion yako. Kuna portion ya kwako, wewe hujaijua tu kwa sababu umekatiwa tamaa na maisha ya duniani hapa. Oh, usikate tamaa. Asubuhi omba, mchana omba, jioni omba. Danieli aliomba asubuhi, aliomba mchana, aliomba jioni, hakuona chochote, lakini alipoingia kwenye shida, malaika wakaja wakasema, tuko pamoja na wewe, kama ambavyo umekuwa na sisi asubuhi, umekuwa na sisi mchana, umekuwa na sisi usiku. Sasa tumekuja hapa hatua na wewe tu saa moja, tuko nawe tunahakikisha Hawa hawakung'ati, hawakusogelei mpaka unatoka hapa. Ni maombi yangu Bwana akutumie malaika wakulinde kwenye shida yako, wakuokoe kwenye majanga uliowekewa. Oh, wawe walinzi kwenye maisha yako, wewe walinzi kwa watoto wako, wewe walinzi kwenye biashara yako, na mtuma mlinzi aje kwako. Kuna mahala wengine hawafiki. Oh, padri hawezi kufika, nabii hawezi kufika, lakini malaika anaweza kufika. Petro akiwa gerezani analindwa kwenye mikono ya mtawala anaitwa mfalme wa nchi. Maandiko anasema hivi, amelindwa, anasubiri kuuawa. Watu wakaanza kulitia jina la Bwana, waombaji wakaomba, wachungaji hawakwenda, mitume wenzake hawakwenda, manabii wenzake hawakwenda. Maanake nini? Wanaogopa mkono wa Herode, wanaogopa kukatwa kichwa, lakini yuko Roho Mtakatifu, yeye atamtuma malaika. Malaika haogopi mkono wa mtu, haogopi kichwa cha mtu, haogopi upanga wa mtu, yeye hazuiwi na mlango wala walinzi hawamzuii. Atakuja moja kwa moja ulipo, anakwambia vaa viatu vyako tuondoke. Tunamtumikia Mungu wa namna hiyo, hawahi wala hachelewi, ila kwa majira yake atafanya. Sema wasaidizi wa hatima wa muhimu sana. Sema Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba leo ubadilishe mtazamo uliobadilishwa na adui zangu, uliobadilishwa na taabu na shida. Maana iko shida kwenye maisha yangu imebadilisha mtazamo wa mahusiano yangu na wewe. Imani yangu imetetereka, imani yangu imeyumba, kwa sababu nimepata mateso, kwa sababu ya hali nilionayo, hali ya kiuchumi, hali ya kifamilia, hali ya maisha, maisha magumu. Ninaomba leo Bwana, geuza mwelekeo wa moyo wangu ukuelekee wewe katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, katika shida yangu nalimuita Bwana, nikamlalamikia Mungu wangu, akanisikia. Panapo tabu yangu nisikie Bwana, panapo tabu yangu, kama ulivyomsikia Danieli aliyekuwa kwenye shida ya kupigwa, ya kuchoma moto, ya kutupwa kwenye simba, Bwana ukamtetea. Nitetee na mimi Bwana, kama ulivyomtetea Shadraka, Meshaki na Abednego walio tayari kutupwa kwenye tanuru la moto, uliwaokoa na moto wa Nebukadreza. Uko moto e Bwana walioniwekea wakina Nebukadreza, niokoe Bwana. Wamesema Mungu wangu hawezi, wamesema Mungu wangu iko likizo, wamesema Mungu wangu hana nguvu. Bwana, jifunue sasa, jidhihirishe sasa. Wako ndugu, wako majamaa, wako rafiki, wako watu wa karibu walionijua tangu nimeokoka mpaka leo, wamesema yuko wapi Mungu wako? Yako wapi matendo makuu ya Mungu? Oh Bwana, omba, nimechekwa, nimedharaulika, nimepuuzwa, naomba Bwana unitetee. Hebu mwambie Bwana akutetee, mwambie Bwana akupiganie, mwambie Bwana ajitokeze, mwambie Bwana adhihirike katika jina la Yesu, kama alivyodhihirika wakati wa Shadraka, kama alivyodhihirika wakati wa Danieli, kama alivyodhihirika wakati wa Nebukadreza. Oh, ikapashatata. Baada ya kujua makusudi ya Mungu na mapenzi ya Mungu, akamkubali Mungu, na ndipo Mungu akamtoa kule mapolini, akamponya, akamfungua. Ninaomba Bwana kwa damu ya mwana-kondoo, watoto wako tuko mbele zako, irakapashototobo, tuko mbele zako tena e Bwana, kwa damu ya mwana-kondoo. Tunakuhitaji na nguvu zako, tunakuhitaji na hekima yako na maarifa yako. Tutetee Bwana, tupiganie Bwana. Oh Bwana, hujatuacha peke yetu, hatuko yatima, maana tunaye Baba, tunaye Baba, tunaye Baba, tunaye Baba Yesu Kristo. Wewe ni Baba Bwana Yesu, wewe ni mtetezi, wewe ni Baba. Umetupa Roho Mtakatifu atusaidie, aliye msaidizi wetu, maana imeandikwa, yanifaa mimi niondoke, nami nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine, ndiyo Roho wa kweli, atakaa nanyi hata siku ya mwisho. Ninaomba Roho Mtakatifu unipe tu hapa, unisaidie sasa, unitetee sasa, uniongoze sasa kwa damu ya mwana-kondoo. Fungua kinywa chako, fungua moyo wako sasa, mwambie Bwana jitetee, Bwana jitukuze, jitukuze Bwana, jitukuze, jifunue Bwana katika jina la Yesu. Irakapashatata, irokoposhatatata, irakapayamandoroboshata, irakapasheteriamandoro.
Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, moyo wangu na kuadhimisha Bwana. Irakapashotorobo shandaraba irakapashatata. Simama Bwana ujitetee, simama Bwana ujitukuze, simama ujitukuze kwenye hali yangu, jitukuze kwenye shida yangu, jitukuze kwa watoto wangu, jitukuze kwa mke wangu, jitukuze kwa mume wangu, jitukuze kwenye kazi yangu, jitukuze kwenye huduma yangu, jitukuze, jitukuze mfalme wa falme, jitukuze Bwana wa mabwana, wakujue nawe Bwana upo, unaishi, unatawala. Ni Mungu uliye karibu kuliko nguo zangu, ni Mungu uliye karibu kuliko nywele za kichwa changu. Irakapashotototota iramakapayeteriamandoroboshapa. Jitukuze tena Bwana katika jina la Yesu Kristo. Irakapashatata irohorakapayapatara katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai. Irakapashotoroboshataraba. Simama, jitukuze yeye, watu wako wauone. Simama, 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 jitukuze yeye, watu wako wauone. Simama, simama,
Simama, jitukuze, watu wako,
watu wako wauone.
Yesu simama,
Simama, jitukuze,
watu wako,
watu wako
wauone utukufu wako. Simama, jitukuze, watu wako wauone. Yesu simama,
simama, jitukuze,
watu wako,
watu wako wauone.
Yesu simama,
Simama, jitukuze, watu wako
wauone.
Maana wewe ndiwe Mungu wetu,
Wewe Mungu wetu,
wasimama pande wetu,
wasimama upande wetu,
maana
wetu wakiinuka,
yeah.